Ndugu mpendwa, kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru mfalme Yesu Kristo mbaya. Amina. Mungu anasema ya kwamba Ayubu alijaribiwa, Watoto wake saba wakafa, Hadi mke wake akamwambia mtusi, lakini akasema mwanamke kama mkali mkali, Mwanamke ni mpumbavu. Bwana asifiwe sana. Lazima uamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yako. Your body is the temple of God, not formalin. HIV AIDS is very very dangerous. Chancroid, simply and so on. Whatever you saw. Amen.
Siku hizi umepona kabisa?
Kabisa.
Unaendelea vizuri kabisa?
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, mfalme, naomba mfalme utubariki, tutie nguvu mfalme, tupone tuende nyumbani mfalme. Kuna wengine wameishi kama jela, wanateseka kama Ayubu, lakini Yesu ulisema ya kwamba tusikate tamaa kama yule mwanamke, maana imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu, naomba utubariki, ututie nguvu, tuondoe nguvu za Freemason ya ujenzi huu, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Siku hizi umemjua Mungu kweli kweli. Umepigwa sana. Unaona watu sio mchezo. Umeona watu sio mchezo, wanatandika sana. Sasa hivi umepona huko vizuri, unafurahi. Eh? Unafurahi sasa hivi. Wakati ulikuwa umepigwa una minyororo umefungwa. Umefungwa sana ujielewe, kelele nyingi haziishi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu.